Naam, karibu tena katika Dira ya Magwiji. Na mzozo wa kisiasa unanukia katika serikali jumuishi, chama cha ODM kikishtumu chama cha UDA kwa kukiuka makubaliano kati yao. Katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna ameikosoa serikali kwa madai ya kukiuka makubaliano hayo yenye vipengele 10, akitaja visa vinavyoendelea vya utekaji nyara na kutoweka kwa watu. Sifuna amedokeza utekelezaji makubaliano kati ya pande hizo ni miongoni mwa masuala yatakayoangaziwa sana wakati wa kongamano la kitaifa. Mengi zaidi ni katika taarifa yake mwanahabari wetu Abdiaziz Hashim.
Chama cha ODM kwa mara nyingine kimeelezea kutoridhishwa na utekelezwaji wa makubaliano ya serikali jumuishi yaliyotiwa saini mwezi Machi mwaka huu na chama tawala. Haya yanajiri huku katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna akidai kuwa chama tawala kimekiuka makubaliano hayo yenye vipengele 10.
Tukifikiria hiyo MOU ita preserve maisha ya wananchi. That was the reason why we signed that document.
Seneta huyo wa kaunti ya Nairobi anasema matukio yaliyoshuhudiwa tarehe 25 mwezi Juni na tarehe 7 mwezi Julai ni ishara kwamba mkataba huo haujaheshimiwa.
Why? Why does anybody need to die during protest? I have gone to Kenyatta Hospital myself. I have seen people who've been shot. It is not something you want to see.
And display for a photo session.
Mkataba huo uliahidi mageuzi katika utumishi wa umma, uwezeshaji wa vijana na kuheshimu uhuru wa katiba. Sasa kulingana na Sifuna, unayumba yumba.
There is an NDC that has been called for October. So I am sure you will be welcome to Mombasa during the NDC. Decisions will be taken at that meeting and everybody will be told.
Aidha, Sifuna amekosoa matamshi ya mwakilishi wa kike kaunti ya Wajir, Fatuma Jehow, mwanachama wa ODM ambaye alidai mipango ya kuiba kura mwaka 2027, akiitaka tume ya IEBC kumwagiza mwakilishi huyo kutoa ufafanuzi kuhusu matamshi yake.
So anybody who's talking about interference with the election is actually a threat to this country and they must be dealt with. I want to call the NCIC and IEBC. Summon these people. ODM will not protect anyone, even if it is from within our ranks.
Alikuwa akizungumza wakati wa uzinduzi wa mpango wa vijana katika makao makuu ya afisi ya chama cha ODM Chungwa jijini Nairobi, ambapo alifichua kuwa chama hicho kitaandaa kongamano la wajumbe wa chama hicho mwezi Oktoba.
My call to my fellow young people, the Gen Zs out there, we cannot continue to be tribal, to be partyless. We cannot continue to be leaderless.
Abdiaziz Hashim, Dira ya Magwiji.